Bunge la Mwananchi limewataka waliowasilisha rufaa mahakamani dhidi ya Tume Huru ya Uchaguzi IEBC kuondoa rufaa hizo ili kufanikisha mchakato wa kubuni tume mpya ya uchaguzi. Mwenyekiti wa Bunge la Mwananchi Francis Owino amesema kwamba amekariri umuhimu wa uwazi katika kuhakikisha tume ya IEBC inabuniwa upya kuambatana na matarajio ya Wakenya. Bunge la Mwananchi limesema kuwa mvutano wa kisheria unaoendelea kwa sasa umechelewesha mchakato wa kubuni tume mpya hiyo ya IEBC.
Walikuja na idea wakasema tunataka serikali ndio imanage resources zetu. So the government was made to take care of the people. The government was never made to make people loot from the other people. Tulisikia mwenzetu Kalonzo Musyoka akisema yeye ndio opposition. Ukienda pale Milimani Court unapata kesi ya Kalonzo Musyoka ndio imekataza kuwa na IEBC. Na sisi wote tunajua kama wanabunge, kama tungekuwa na IEBC, hawa wazee wote tungekuwa tumewapeleka nyumbani na hiyo na hiyo.